Siku ya kupelekwa posa. Allahumma salli. Kabla ya hapo kwanza alikuja khalifa wa kwanza Abu Bakar, alikuja na posa, anamwambia ya Rasulullah, ji'tuka mukhatiban min ibnatik, nimekuja kumposa mwanao. Mtume akamwambia Abu Bakar, akamwambia innaha saghira, Fatima bado ni mdogo. Abu Bakari akaondoka. Alipofika akamuuliza Umar, vipi amekubali kukuozesha? Asema bwana, ameniambia ni mdogo bwana. Sema wewe uwezi wa Abu Bakari, mimi mtume namuweza mimi. Huyu hachomoi kwangu. Hachomoi. Akatoka khalifa wa pili wa Umar ibn al-Khattab. Alipofika anamwambia ya Rasulullah, nimekuja uniozeshe binti yako Fatima. Mtume akamwambia inna amraha ila Allah, jambo la Fatima haliko mikononi mwangu, linahitajia maelekezo ya Mungu ndio nimwozeshe. Kikatoka kidume wazungu, lugha ya kikoloni anaita businessman, naitwa Abdurrahman bin Auf. Kwa mtu ana fedha, huyu ana fedha zake, sema mimi nakwenda tu nitaozeshwa tu, kwa sababu mimi nakwenda na fedha, nyinyi hamna fedha. Huyu Abubakar na Umar hamna pesa. Abdurrahman bin Auf aliposema ya Rasulullah, nimekuja uniozeshe binti yako kwa mahari milioni kadhaa. Mtume akakasirika, uso ukambadilika rangi. Kulikuwa na vijiwe mbele yake, akaviokota akaviweka mkononi. Vijiwe vikasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Alafu akavichukua akavipeleka nyuma ya mgongo wake, alafu akavirudisha akaangusha. Ni fedha tupu na dhahabu tupu zimejaa. Anamuonyesha Abdurrahmani kwamba Fatima haozeshi kwa thamani ya fedha na pesa. Sasa siku ilipofika sasa, Mtume amekaa mlangoni, hana raha, hana amani. Anamwambia Asma, leo kwenye huo mlango atakuja mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Asma, hapo atakuja mtu anampenda Mungu na mtume, na Mungu na mtume wanampenda. Akija mfungulie mlango haraka. Mtume yuko chochochocho, yuko wapi? Asma, vipi huko? Asema hakuna mtu. Hebu angalia vizuri. Dakika mlango unagongwa, hodi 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 hodi. Angalia huko nani? Anaangalia ni Aqil ameongozana na Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume na Asma anamwambia Mtume, huyu ni Aqili na Ali, wafungulie, fungulie haraka. Wanafika pale, Mtume anacheka cheka, anafurahi kama vile anataka kuletewa wahi. Ali anakaa chini, anaogopa, amekunja miguu. Ushujaa wote wa Ali ule mbele za Mtume sio mchezo bwana. Mtume kitu kizito. Ali anaangalia chini tu, hata uso hanyanyui. Mtume anamshekesha, anamtia furaha, anamwambia Ali, sema unachotaka bwana, wewe kila kitu kwako unakubaliwa hapa, upingwi kitu bwana. Qul ma tasha, sema unachopenda bwana. Ali akafungua akamwambia, bwana, binti sikufiche, huyu bwana amekuja anataka binti yako, lakini kusema ndio hawezi. Sasa amesema bwana, twende pamoja ukansemee. Mtume akamwambia Ali, una mushkili gani bwana? Sema unachotaka bwana. Ali akaanza kujiumauma vidole, ya Rasulullah, wewe ndio umenilea kutoka mdogo, ulichukua ukanilea, ukanifunza, mimi sina chochote, nimekuja nataka uniozeshe binti yako, hasa sijui utaniozesha ya Rasulullah. Mtume akamwambia Ali, kila kitu chochote utakachoeleza kitasikilizwa na kitatekelezwa, sema unachotaka.
Haya, sema mahari utakayotoa, mahari kadhaa. Ameshamaliza maneno, Mtume akamuita binti yake Zahraa, mwanangu njoo mama. Mwenye Mtume alimuita mama ummu abiha, yani mama yangu, ndio maana yake. Mama njoo, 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 kuna watu huku nje wamekuja huku. Fatima akaja, aibu, unajua tena mabinti wadogo aibu, hata kuangalia hangalia, amejiziba kidogo namna hii. Alipofika Mtume anamwambia mama, Ali amekuja kukuposa, ataka kuoa, unasemaje? Zahraa alishindwa kusema, akainama chini. Mtume akasema sukutuha ridhaha,